Nini hicho? Mimi naogopa.
Huu ni mlio wa risasi kabisa.
Asumani, natamani kuolewa na wewe, ila kwa sasa sipo tayari.
Una shida gani? Au ulishapata wanaume wengine huko, si ndio?
Hapana, sina mtu mwingine zaidi yako. Wewe ndiye ninayekupenda. Tafadhali nisikilize Asumani. Kwa sasa wewe huna kazi, huna sehemu maalum ya kuishi, na vipi ukinioa nitakaa wapi?
Wande mpenzi wangu, ni kweli unavyosema, lakini ungekubali tu, hivyo vitu vingine vingefuata. Wewe ndio sababu ya kutafuta kazi kwa bidii. Sasa unapokataa una maana gani?
Tafuta kazi kwanza, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu mpenzi wangu, nilikuwa na shida na 10,000.
Pete yangu naikataa, ila pesa yangu ndio naona ya maana.
Mpenzi wangu, mboni yako inapobubujisha machozi, mimi unaniweka mashakani. Tafadhali naomba usilie.
Sina mwaki. Mbona sema ningekuwa nimepoteza, nilimwazima mtu simu kwa wema kabisa, lakini anaondoka nayo.
Najua ati kama ungekuwa umepoteza na hauelewi sehemu ambayo umepotezea, ningesema twende na tutafute, lakini ni mtu ameondoka nayo, amezamilia. Tunayo njia ya pili, mpenzi wangu. Kwa sasa bustanini mazao yamekwisha anza kukomaa. Tukipata fedha tutanunua simu nyingine.
Ila tamboni kuna mtu hatari sana anawafuatilia. Anaweza akawaueni wote. Naweza nikawasaidia kutoka katika hili pori.
Zwangidaba, tusirudie tena makosa.
Tafadhali naomba msiniue, mwenzenu na familia.
Anko, kwani huu ni mchezo wa bunduki?
Oe, huyu hayuko peke yake hapa. Tuweze tu tuondoke.
Nini hicho? Mimi naogopa.
Huu ni mlio wa risasi kabisa.
Mlio sasa huko kijijini. Sasa wanataka kumuua nani? Au ndo anataka kututeka?
Acha mawazo yako mabaya. Hapa turudi kijijini. Tuondoke.
Ali, hivi nilikuwa nakuja kazini kwako. Nimekuja kusikiliza wito wako.
Hata nami nilikuwa nakufuata. Maana niliona kama unachelewa.
Sema, maana kuna sehemu na hai na haraka.
Ona, ombi langu ni lile lile kwako. Nakupenda na mimi ndo mwanaume sahihi kwako na sio Athumani.
Ila Ali, lakini Asumani si rafiki yako. Unajua kabisa mimi na Asumani tuna mahusiano. Ali, kwa upo tayari kumsaliti rafiki yako?
Achana na habari za Athumani, tuongelee habari zetu.
Samahani kidogo Ali. Au
Wandela, hivi kwa nini mpaka saizi hujaleta hela ya mchezo eh? Hivi hujui kama saizi ni saa 5 kuna mtu anakuja kuchukua hela yake? Wewe mbona kwenye hela za watu unakuwa na kelele sana kuja kuchukua? Hivi una shida gani lakini?
shoga yangu, hela yako nakuletea jioni. Nakuletea jioni pesa yako, hata usijali.
Na iwe jioni kweli, usije ukaniambia unaletea jioni afu hiyo jioni usilete hiyo hela. Utanikorofisha Wandela. Tena jiangalie usije ukauponza.
Shoga yangu, maneno yote haya yanakutoka kisa 10,000 kweli? Pesa yako nakuletea jioni.
Okay, sawa, nimekuelewa. Na isizidi saa 12.
Usijali shoga yangu, hela yako nakuletea jioni.
Vipi, kuna usalama kweli?
Kuna usalama wapi? Kuna mtu anadai pesa yake hapa. Natakiwa jioni nimrudishie. Kwa ndo ananikaripia kweli.
Ah, okay, usijali. Shika hii hapa. Kamlipe huyo anayekudai na nyingine anayebaki utatumia. Chukua, usijali, mpelekee anayekudai.
Asante Ali. Sijui singekuwa ni wewe ningefanyaje.
Usijali, ni wajibu wangu kumhudumia mtu nimpendaye. Ila fikiria sasa ombi langu kwako. Nakupenda na nakuhitaji pia.
Sawa, nitafikiria.
Tashukuru.
Ama hakika mimi ni mwanamke mrembo kumbe. Ali kaniambia ukweli. Kumbe nikivaa magauni napendeza sana kuliko hata nikivaa suruali. Inatakiwa nianze kuvaa magauni sasa. Asumani utanisamehe kwa kweli.
Blood, gold blood,